Sehemu ya 9 iliishia ambapo tulimwona Majaliwa akiwa na familia ya daktari, ambapo daktari aliwaeleza akina Majaliwa kwamba tayari amepata taarifa za vijana ambao wanajihusisha na mauaji ya albino, lakini daktari akafanya kosa la kutomweleza mke wake, kutomwelezea mtu yeyote yule kuhusiana na jambo hilo. Je, kipi kiliendelea? Sasa tuwemo katika sehemu hii ya 10. Lakini kumbuka, lidake tena chozi langu. Ilikuwa ni baada ya siku 2 za kupewa taarifa na daktari kuwa kuna tetesi kuwa bwana mmoja anayetaka kujiingiza katika siasa katika uchaguzi huo. Ikiwa ni saa 2 usiku, tukiwa tunafurahia kwa pamoja chakula cha usiku ule tukiwa na familia nzima, mara tulipata ugeni ghafla, na mgeni mwenyewe hakuna aliyekuwa anamjua. Alipokaribishwa hakutaka kuketi, badala yake alimuita daktari kiurafiki tu. Daktari akamfuata, wakazungumza waliozungumza, kisha wakaagana juu kwa juu. Nilichokisikia ni kitu kimoja tu. Yule bwana alimsisitiza kuwa afike kesho yake walipokubaliana. Daktari aliingia ndani akiwa na uso ambao ulionesha mashaka sana, na hakuweza tena kuendelea kula kile chakula. Alifika na kunywa maji mengi sana. Alikuwa ameshikilia bahasha mkononi. Oh, hebu washa feni, alimwambia mkewe. Mke akawasha na kumwelekezea lile feni. Licha ya kuelekezewa feni, bado aliendelea kujipepea kwa kutumia ile bahasha. Mume wangu, kwani kuna nini? Na huyo alikuwa ni nani sasa? Aliuliza mke wa daktari, huku naye akiwa ameacha kula na kunilisha mimi pia. Badala ya kujibu, daktari alishusha pumzi kwa nguvu sana, akanitazama mimi, kisha akamtazama mkewe, akashusha tena pumzi. Oh, jamani, eti kesho kutwa natakiwa mahakamani. Kuna bwana mmoja ameniletea samasi eti nimemdhalilisha, alijieleza huku akitutazama. Unamfahamu huyo mtu ama? Nilimuuliza kwa utulivu. Akanitazama na kisha akamgeukia mkewe. Mama, sikudhani umezungumza na mtu yeyote yule kuhusiana na lile jambo? Daktari alimuuliza mkewe kwa makini sana. Jambo gani tena mume wangu? Mkewe aliuliza huku akijiweka sawa kwenye kiti. Ama au achana nalo, hebu ngoja kesho tutazungumza, alisema, na hapa akasimama na kuelekea chumbani kwake. Mkewe hakungoja, akamfuata kwa nyuma huko huko chumbani. Sikuwa tena na mtu wa kunilisha chakula. Nilikitamani sana chakula kile, lakini nisingeweza kula mwenyewe, nilihitaji kulishwa. Kwa unyonge kabisa, na mimi nikasimama na kutoweka, nikaenda kulala. Nililala huku nikimuwaza mama yangu. Nilijiuliza sana juu ya mapokeo yake katika hali yangu ile ya kuumiza nafsi. Nikapitiwa na usingizi nikimuwaza mama yangu, Mama Majaliwa. Asubuhi daktari aliwahi sana kuamka, akaondoka kuelekea kazini akituaga sote mimi na mke wake kuwa atawahi kurejea. Hakurejea kama alivyoahidi. Badala yake mkewe alipokea simu majira ya saa 7, simu ambayo ilizua mtafaruku. Aliniita kwa sauti ya juu huku akihangaika kuifunga vyema kanga yake kiunoni. Licha ya kwamba nilikuwa karibu yake sana, lakini alikuwa akiongea kwa sauti ya juu. Nikaziona dalili za mwanamke yule kuchanganyikiwa. Mama, kuna nini kwani kinatokea? Nikamuuliza, lakini hakunijibu. Badala yake aliendelea kutokwa na maneno mengi. Majaliwa, natoka kidogo, mume wangu ana matatizo kidogo, sijui niseme matatizo makubwa. Sasa njoo huku nifuate. Alinielekeza pa kumfuata, nikafanya hivyo hadi chumbani kwake. Ingia katika mlango huu, usitoke hata mtu agonge vipi. Wewe utatoka ukitaka mwenyewe. Nikifika mimi nitakuita kwa jina la Steve, hapo ndo utatoka, lakini isiwe vinginevyo, sawa? Nakusihi hivi kwa sababu hakuna adui yetu hata mmoja kati ya wale waliotuvamia ambaye amekamatwa na tunaamini bado wanatuwinda. Lakini ukiwa katika sehemu hii hawawezi kamwe kufungua bila wewe kutaka. Tunakupenda sana Majaliwa. Alimaliza akanibusu shavuni. Nikaingia katika kifaa kile ambacho kilifanana na kabati.
lakini lilikuwa kubwa sana. Sikuweza kuelewa ni kwa nini kifaa kile kilikuwa pale chumbani. Mama akaondoka huku mashaka yakijitangaza waziwazi katika uso wake. Lazima kulikuwa na tatizo kubwa tu. Tatizo gani sasa? Sikuweza kupata jibu hadi mama aliporejea baadaye jioni. Alikuwa analia sana, na aliponiona kile kilio cha kimya kimya kikakatika na kuanza kulia kwa sauti ya juu sana. Alinifikia na kunikumbatia, na hapo akaanza kulia kijuujuu kuhusu tukio lililotokea. Akanieleza kuwa mume wake alikuwa ametiwa kizuizini kwa kosa la kumdhalilisha mfanyabiashara mkubwa wilayani pale kwa kupakaza kuwa anahusika na mauaji ya albino. Huku akiwa analia bado aliendelea kunieleza kuwa kwa hofu ya Mungu kabisa ni heri asiseme uongo. Akanieleza kuwa ni kweli baada ya kuelezwa jambo lile na daktari juu ya muhusika wa viungo vya albino, na yeye alitamani pakucha akamueleze. Baada ya kumweleza huyo rafiki, hajui kama na yeye amezisambaza sana ama kulikuwa na lolote kati ya huyo msambazaji. Kesi ile ilienda kwa kasi na wakati huo ikiwa imechukua nafasi kubwa sana hapo wilayani. Nilikuwa sijui cha kuzungumza. Nikajiuliza maswali makuu ambayo yanaweza aidha chanzo cha kesi ile kwenda kasi kiasi kile. Hapakuwa na jibu moja. Nilibaki kuamini kuwa pesa ndiyo chanzo. Pesa ilikuwa ikihusika katika kuifanya isiyokuwa halali ionekane kuwa halali. Daktari alinyimwa dhamana. Daktari hakupewa nafasi ya kuongea na mkewe, eti kisa tu upelelezi utaharibika. Na hatimaye daktari akageuziwa kesi, eti yawezekana anahusika katika tukio la kuikata mikono yangu na sikio. Ilianza kama tetesi na baadaye ikatapakaa wilayani kuwa daktari amenikata mikono yangu. Nilishangaa. Kilichokuwa cha ajabu ni kwamba sikufuatwa ili kutoa ushahidi wowote. Majuma mawili yakapita daktari akiwa mahabusu, si kwa kesi ya kumdhalilisha mtu, bali kesi ya kuhusika katika kukata viungo vya albino na kuvifanyia biashara. Kitendo cha kuendelea kuishi katika nyumba ya mtu mwema yule, huku nikishindwa kumtetea kwa jambo lolote lile katika shutuma hizi za uongo mkubwa, kilinifanya nijisikie fedheha sana, hasa hasa mbele ya mkewe ambaye hakuchoka kunilisha kila siku. Yaani mzigo aliotakiwa kuubeba mama yangu, yeye aliubeba kwa mikono yake yote miwili. Sikutaka siku ziendelee kwenda mbele, huku kila mara nikiwa nafungiwa katika chumba kile chenye mlango wa chuma ili nisiweze kujeruhiwa na kisha kuuawa kabisa na wale watu wabaya walioukata mkono wangu pamoja na sikio. Nilitambua wazi kuwa nikimshirikisha mke wa daktari kuwa anahitaji kwenda kumtetea daktari ili akiepuke kitanzi kinachomkabili waziwazi atakataa katakata. Nikafikiria kuwa liwalo na liwe, nitatoroka na kisha kupambana ili ukweli umweke huru daktari yule. Mke wa daktari alikuwa akinitia moyo kila kukicha kuwa kesi inaendelea vyema tu. Hakuwahi kabisa kuniambia kuwa mumewe amegeuziwa kesi. Habari hizo nilizipata kupitia redio. Mke wa daktari hakujua kabisa kuwa hatimaye nilikuwa naweza kuwasha simu na kubofya vitufe kadhaa kwa kutumia vidole vya mguu wangu. Naam, nilitambua kuwa hakutaka niumie na kisha kukata tamaa kabisa. Aliendelea kukonda kila siku na tabasamu likitoweka usoni mwake. Ni hapo nilipogundua kuwa jukumu langu kuu kabisa ni kulirejesha tena tabasamu lililokuwa limetoweka na kisha kuuleta tena uhuru wa daktari. Siku aliyopanga kwenda mahakamani kusikiliza kesi ya mumewe, ndiyo siku hiyo niliyopanga na mimi kuifanya kuwa siku ya tukio. Liwalo na liwe. Kweli baada ya siku mbili baada ya kunilisha, akaniaga kuwa anaenda mahakamani. Yawezekana siku hiyo ikatolewa hukumu. Alizungumza nami huku macho yake yakionyesha kabisa dalili ya uoga mkubwa, na ni kama alikesha huku analia. Nikajiuliza, nilikatwa mikono yangu yote bila ganzi, nikakatwa sikio langu na kidole cha mguu bila ganzi. Nina kitu gani cha kuhofia kupoteza katika maisha haya? Kama ni pumzi zangu wanazozitafuta basi na wazichukue, nilikuwa nimeridhia. Alipotoka na kunipa angalizo la kila siku kuwa nisitoke wala kumuitikia mtu, nilimkubalia kama kawaida na kumuaga. Alipotoka na mimi nyuma nikatoka. Nilipolifikia geti nikazitazama mbingu, na hapa nikaongea na aliyeniumba ambaye dunia nzima ipo chini yake. Baba, wewe ndiye baba yangu pekee. Yule baba uliyemteua kuwa baba yangu hapa duniani alinikataa. Sina baba mwingine ila wewe. Sina wa kumuomba kwa lolote lile ila wewe. Wewe ni baba yangu mwaminifu, na kuamini hata kama umeruhusu mikono yangu kukatwa. Wewe ni mwaminifu kwa sababu hujawahi kunitoza kwa kuvuta pumzi zako. Kama uliweza kunipa pumzi zako bure bila kunibagua, Baba, naomba unipe hekima, na ikiwa umenipa nafasi ya kushuhudia miujiza mingi bila mimi kukuomba miujiza hiyo, naomba leo sasa unipe muujiza, nipatie kwa sababu na uhitaji. Lakini kama ikiwa utazinyakua pumzi ambazo ni mali yako leo, mkumbuke mama yangu, mpe maono, mwambie Majaliwa mimi mwanaye ninampenda sana. Asante baba.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe.
Sikurudi nyuma, nikalifungua geti nikatoweka. Nilikuwa napajua mahakamani vizuri sana. Jifunze. Umewahi kumwomba Mungu? Umewahi kulalamika kuwa Mungu hajibu maombi? Acha kulalamika tena. Mungu wetu anakupa majibu wakati ambao wewe hutarajii, na ule muda anaokupa majibu ndio wakati mwafaka kabisa ambao ulikuwa unahitajika. Usichoke kumwomba yeye, kwa sababu yeye hana udini, yeye hana ukabila. Ili mradi sisi sote ni wanaye, anatupa uzito sawa kabisa. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 10 ya simulizi hii ya kusikitisha sana inayoitwa Lidake Tena Chozi Langu. Ni simulizi iliyotungwa na mtunzi mahiri hapa nchini Tanzania, si mwingine bali ni Bwana George Iron Mosenya. Kwa maoni au ushauri unaweza kumpata kupitia simu namba zifuatazo: 0655 72 73 25. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Kwa maoni au ushauri unaweza kunipigia simu kupitia namba zifuatazo: 0713 33 83 55. Lakini nakukumbusha, usisahau kulidaka tena chozi langu. Usisahau kulidaka chozi la albino.